Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika channel yangu ya mapishi Ruhys Kitchen. Na leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza Nutella cream cake. Ni video yangu ya kwanza, kwa hiyo nitahitaji sana support yenu kwa kulike video yangu, kucomment, kushare na pia usisahau kusubscribe kwa kugusa neno subscribe hapo chini kwenye video yangu ili usipitwe na uwe wa mwanzo kabisa kuona video zangu kila pale nitapo post. Mahitaji yetu ya leo ni cocoa kijiko kimoja kidogo, Nutella vijiko viwili vikubwa, na hii ndio cream yetu whipping cream ambayo nimetumia kikombe kimoja. Mimi nimetumia brand hii hapo, wewe unaweza kutumia yoyote ambayo unaweza kuipata kirahisi. Kwenye bakuli letu la kufanyia kazi, mimina cream yako na uipige kwa speed kubwa. Kama huna mashine hii, unaweza ukatumia hata ile ya mkono, lakini iwe electrical ili ifanye hii cream yako iwe nzito. Ipige cream yako kwa speed mpaka iwe nzito. Kama hivyo mnavyoiona kwangu tayari imekuwa nzito. Nitaweka cocoa pamoja na Nutella yetu na nitaendelea kuisaga cream yetu ili ichanganyike. Kama utapenda cream yako iwe tamu sana, unaweza ukaongeza icing sugar kijiko kimoja au viwili utavyopendelea mwenyewe na utamu wako. Cream yetu imechanganyika, lakini nitaendelea mimi kuichanganya kwa kutumia spatula kwa sababu nimeona bado kwa pembeni haikuchanganyika vizuri. Kwa hiyo nimetumia hiyo spatula kuichanganya cream yangu ili kuifanya iwe na rangi nzuri na yote ikolee cocoa na Nutella yetu. Hii cream tumia wakati ipo na ubaridi. Usitumie cream ikiwa imepoa, tumia cream ikiwa na ubaridi na vizuri uihifadhi kwenye freezer. Cream yetu iko tayari na hii nitaenda kuiweka kwenye fridge na kuanza kutengeneza keki yetu. Mahitaji yetu ya kwenye cake, nitatumia mayai 6 ambayo nimeweka viini vile vya manjano nimeweka mbali, na huu ute wa mayai pia nimeweka mbali. Tuna unga wa ngano kikombe kasrobo, tuna sukari nyeupe nusu kikombe, tuna maziwa ya maji nimetumia mililita 90, tuna mafuta ya kupikia nimetumia mililita 70, baking powder nimetumia kijiko kimoja kidogo, na cocoa powder nimetumia kijiko kimoja kidogo, vanilla nimetumia kijiko kimoja kidogo. Nitaweka sukari kidogo kama kijiko kimoja kikubwa kwenye viini vyangu vya mayai na nitavichanganya mpaka sukari yangu iyayuke. Nitaweka mafuta ya kupikia, nitaweka na maziwa na nitauchanganya mchanganyiko wangu mpaka vitu vyote vichanganyike kwa vizuri. Tuweke baking powder kwenye mchanganyiko wetu na vanilla kidogo. Wewe unaweza ukatumia flavor yote nyingine unayopenda. Mimi nimependelea vanilla, wewe unaweza ukatumia kama pineapple ama flavor yote ambayo utakayopenda. Tumeweka unga kidogo kidogo kwenye mchanganyiko wetu. Hapa kama ukiona mchanganyiko wako ni mzito sana, basi unaweza ukaongeza maziwa kidogo tu, ama kama utaona mchanganyiko wako ni mwepesi sana, basi unaweza ukaongeza kijiko kimoja tu cha unga, kwa sababu kila unga upo tofauti. Na uchanganye mchanganyiko wako mpaka upate uzito kama huu hapo mnauona kwenye video yetu.
Tupige mayai yetu meupe kwa kutumia machine kwa speed kubwa mpaka ubadilike rangi na uwe mzito. Wakati unavunja mayai yako, hakikisha mayai yako yamevunjika vizuri na umeweka vizuri viini na ule ute mweupe. Kama yai yako limevunjika vibaya na ile yellow ikiingia kwenye white egg, basi mchanganyiko wako utakuwa hauvimbi na hutopata ule weupe ambao unahitajika kwenye keki yetu. Kwa hiyo hakikisha ukivunja mayai yako unayavunja vizuri na useparate vizuri. Tunaendelea kuweka sukari yetu kidogo kidogo mpaka pale sukari yetu itapomalizika. Usiweke sukari moja kwa moja, weka kidogo kidogo mpaka sukari yako imalizike. Nilisahau kuambia pale kwenye vipimo vyangu vya ile mixer yetu ya cake tulivyopima, ni muhimu sana utumie measuring cups. Kwa hiyo bila kutumia measuring cups hutopata vipimo sahihi. Kwa hiyo naomba sana utumie measuring cups. Mchanganyiko wetu sasa uko vizuri na umeona imeform kama peak hapo mbele. Yani hapo ndio inaonyesha kwamba yai lako limepigika vizuri na liko tayari sasa hivi kuendelea na process nyingine. Tuna mchanganyiko wetu huu ule wa kwanza na huu ni mchanganyiko wetu ule wa mayai na sukari. Nitachukua huu mchanganyiko wa mayai na sukari ule mweupe na nitachanganya kwenye bakuli lenye mchanganyiko wa unga na vitu vingine. Nitachanganya pole pole na baadaye nitaumimina huu mchanganyiko wangu na kukoroga kwenye mixer yetu ya egg white. Okay? Hapa sasa tunauchanganya mchanganyiko wetu na hapa pia tutauchanganya vizuri. Changanya pole pole mpaka mchanganyiko wako uwe kitu. Kwenye kibakuli tulichoweka kokoa, nitaweka ule mchanganyiko wetu wa keki kiasi tu kidogo. Huu ni kwa ajili ya kuja kuchorea design zetu kwenye keki. Kwa hiyo nitaweka kidogo tu na nitauchanganya mpaka uchanganyike vizuri na kokoa yetu. Nimetumia piping bag kwa ajili ya kuchorea mistari yetu na nimetafuta glass refu ili kuweza kuiweka piping bag yetu ienee vizuri. Ukiweka glass ndogo hapo, piping bag yako haitokaa vizuri na mchanganyiko wako utamwagika. Kwa hiyo na wewe tafuta glass ama jug ambayo inaweza ikafunika vizuri piping bag yetu. Hapa tuna tray mbili, moja hii na maji ya kawaida na hii nyingine ni kwa ajili ya kuchomea keki yetu. Kwa hiyo hiyo yenye maji nitaenda kuiweka kwenye oven ili haya maji yaanze kupata moto, na nitawasha oven langu kwa centigrade 160. Okay? Kwa hiyo nitakata hiyo piping bag na nitaanza kuchora design ambayo nimeipenda. Wewe unaweza ukachora design yoyote ambayo utakayoipenda. Mimi nimependelea hiyo. Unaweza ukachora, unaweza ukaandika vovote ambavyo utapendelea. Na ukimaliza kufanya design zako, ibake tray yako hiyo ya design kwa muda wa dakika 3 kabla hujamimina unga wa keki yako. Hii ni kufanya usije ukachanganya michoro yako na ule unga wako. Kwa hiyo ikiwa hii umeibake kidogo na imeshia kazana, hata ukiweka ule unga wako wa keki haitoharibu hii design. Kwa hiyo ukimaliza kufanya design zako ama kuandika maneno yako, basi weka tray yako kwenye oven kwa muda dakika 3 tu ili ijishike na uweze kuweka ile mixer yako ya cake ikae vizuri na hizo design zako au maneno yako yasiharibike. Tayari mie nimesha bake na ninaanza kumimina huo mchanganyiko wangu wa cake. Nitautandaza vizuri na nitahakikisha sehemu zote zimeenea na zipo level moja. Nimetumia muda wa dakika 30 kuchoma keki yangu, lakini ilivyofika dakika 20 nilitoa ile tray yangu ya maji na kuacha keki yangu iwive bila ya mvuke kwa muda dakika 10 nyingine. Kwa hiyo tumetumia maximum dakika 30 ama 33 kwa kuchoma keki yetu. Keki yetu tayari imeshatoka kwenye oven na iko vizuri, ipo soft na imewiva vizuri mashallah. Sasa tutaitoa ile baking paper yetu ya chini pole pole ili usije ukaharibu zile design yako. Hapa fanya kwa uangalifu na utaratibu ili usije ukaharibu design zako kwenye keki yako. Kata vipande utavyovipendelea. Mimi nimekata vipande 12. Wewe unaweza ukakata size zile ambazo utazopenda kutoa kwenye keki yako. Zipange slice za keki yako kwenye tray yako ama kwenye sahani yako kwa vizuri. Zigeuze ili ile design ikae kwa chini na ile sehemu ya juu ya keki ikae kwa juu. Hapo tutakuja kuweka ile cream yetu. Nimetumia nozzle hii hapo na hiyo ni piping bag. Nimekata kwa mkasi ili kuweza kupitisha hiyo nozzle na kuiweza kufanya design nzuri kwenye keki yangu. Hii ni ile cream ambayo tulitengeneza mwanzo na tukaiweka kwenye fridge. Sasa hivi tutaiweka kwenye piping bag na kufanya design zetu kwenye keki yetu. Fanya design utakayopenda. Mimi nimechora hivyo, wewe utavyopendelea unaweza ukafanya. Zipambe keki zako zote. Weka vipande vingine vya keki kwa juu. Na uendelee ku decorate keki zako. Mimi ilibakia hii cream yangu, kwa hiyo nikapendelea kuongeza designs hapo juu ili kuzifanya keki zangu zizidi kupendeza na kuvutia. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya design yoyote utakayopenda, na keki zetu tayari mashallah ziko tayari, na ni nzuri sana. Please usisahau kujaribu hii recipe na usisahau pia kufollow page yangu ya Instagram ambayo ni Ruhys Kitchen, na usisahau kusubscribe channel yangu kwa kugusa neno subscribe hapo chini.